Leo baada ya hapa mimi ni kwenda BASATA kuwashtaki wasanii wote. Naenda BASATA kuwashtaki wasanii wote watakaofanya mapiano na washtaki wote.
Kuanzia leo tamko.
Tamko.
Jamani msikilize vizuri.
Siruhusu yoyote atakayetoa ngoma mapiano tadili naye mimi.
Yoyote.
Yoyote atakayetoa ngoma mapiano tadili naye mimi. Kwa sababu kama Mungu kakuumba mzima, basi heshimu ulichoumbwa nacho wewe kwenye uzima.
Kwa hiyo kwenye mapiano hapa maana yake sasa umemchana Harmonize, umemchana Diamond, umemchana Alikiba, umemchana Marioo mzee wa Biatamu, umemchana Rayvanny mzee wa Nitongoze, umewachana na wasanii wengine wote ambao wanaimba ngoma za mapiano.
Mwisho juzi kama walimba huko nyuma ruksa ziishie huko. Sasa hivi tunafungua kurasa mpya. Bongo Flava inatakiwa irudi. Bongo Flava inatakiwa irudi. Tunarudisha Bongo Flava yetu. Utaira hatutaki. Hatutaki utaira. Hatutaki utaira.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kwa nini umeamua kuwaponda wasanii wote ambao wanaimba nyimbo za mapiano ama wanaachia video za amapiano? Kwa nini umeamua kuwapiga stop na kuachana wasanii waache ngoma za mapiano? Umeona nini
Kwanza niwafafanulie ili wajue
maana ya mapiano?
Yani kwanza tu niwaambie ni marufuku. Ni marufuku msanii yoyote sasa hivi na zilizopita sasa hivi kutoa wimbo wa amapiano.
Yoyote Marufuku.
Marufuku. Kwa sababu Bongo Flava yetu umeiona? Ndio imempa utajiri Diamond Platnumz, ndio imempa utajiri Alikiba, ndio imewapa utajiri wasanii wengi. Ni mziki ambao tunatakiwa sisi tuupambanie, tuuweke sehemu yake husika, ili na wao wanaopiga au magoma yao waimbe Bongo Flava. Hapo tutakuwa tumevuka. Sasa tunaenda kufanya vitu ambavyo havipo. Hivi nikuulize kitu. Umeimba sawa. Haya, wewe ni kijana mzuri kabisa, umesoma, una vyeo vyako na nini. Kwa nini unacheza kama taira? Wenzenu kule wanatengeneza vile kwa sababu wanataka kuwafurahisha mataira. Sasa wewe ni taira? Mtu acheza kama ana degedege, kama anataka kufa. Domo linaenda hivi, macho yanaenda hivi, kama anataka kufa. Nini maana yake? Unaumwa degedege.
Ngoja kwanza, Diamond naye anaimba mapiano.
Mwisho nyimbo zilizotoka za mapiano ndio mwisho kurudi huko nyuma. Siruhusu yoyote atakayetoa ngoma mapiano tadili naye mimi.
Yoyote.
Yoyote atakayetoa ngoma mapiano tadili naye mimi. Kwa sababu mataira na wenyewe wanazidi kuongezeka sasa hivi. Sasa tuzuie wapi? Mataira tuwazuie tena sisi? Hatutaki utaira, hatutaki undondoche, hatutaki. Kama Mungu kakuumba mzima, basi heshimu ulichoumbwa nacho wewe kwenye uzima. Ile ni style ya wale walikuwa, yule alicheza vile alikuwa anaumwa sikio degedege. Goma linapigwa sasa, yeye sikio alikuwa ameshika degedege, watu wakajua ni style ile degedege. Yule wakati ngoma yake inatoka, kwa sababu yule ni DJ, ile vibe, kumbe yule ana ugonjwa wa degedege. Kwanza fa watu wakajua ni style, wamebeba. Sasa wewe Mtanzania, hiyo style inakuhusu wapi?
Kwa hiyo wasanii kutoka Tanzania wamekopi mpaka vitu ambavyo havipo.
Una kopi nini? Vitu ambavyo hatavikuhusu. Pambaneni na singeli yenu hii hapa. Pambaneni na mnanda ambao ndio muziki wa Tanzania. Pambaneni na Bongo Flava yenu ya kila siku. Jamani, tunaenda wapi?
Kwa hiyo na Diamond unampiga marufuku kuimba mapiano.
Wote Mapiano sitaki kusikia.
Wote.
Yaani wote, yani hawa walioimba mwisho ni wimbo wa Selemani.
Chu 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 chu.
Yaani hiyo shoe ndio ilikuwa mwisho wake. Selemani ndio mwisho. Hapa sitaki ya mapiano yote, tadili nayo. Na ile sumu ya Alikiba ndio mwisho pale. Kurudi huko nyuma. Sitaki kusikia mapiano yote. Atakayetoa mapiano mimi tadili naye mimi. Mashabiki wenyewe juzi wamenipigia simu wanasema, "Hechi, bora uambie wewe. Sisi wenyewe hatuelewi sasa wanatuletea muziki gani yani hawajui yani." Sasa nitakachokifanya mimi, natoa tangazo.
Tangazo.
Mimi nitaisaidia BASATA sababu leo baada ya hapa mimi ni kwenda BASATA kuwashtaki wasanii wote. Naenda BASATA kuwashtaki wasanii wote watakaofanya mapiano na washtaki wote.
Kuanzia leo tamko.
Tamko.
Jamani, msikilize vizuri, H Baba anatoa tamko kwa wasanii wote ama wanamuziki wote kutoka Tanzania ambao wanaimba ngoma za mapiano. Kuanzia leo H Baba anatoa tamko.
Si utaira huo? Mungu akuumba mzima, dege dege huna.
Labda kwa nini
Utaira huna.
usingeita vyombo vya habari ukakaa na vyombo vya habari ukatoa tamko kwenye vyombo vya habari, yani uite press kabisa kuliko kwenda moja kwa moja BASATA?
Mimi naenda kwa walezi wetu, wale ni walezi. Nitawaambia, waambieni vijana wenu wanakuelekea ni kubaya. Sisi tunapambana na janga lingine, hili hatulitaki. Utaira hatutaki. Ndo maana unaona kwenye hospitali kubwa kuna sehemu wanawekwa vichaa, odi ya vichaa, Mirembe. Sasa je, tutabeba ngapi tuwapeleke mle? Sababu wengi wanazidi kuwa vichaa. Inabidi sasa zifunguliwe odi za vichaa ziwe nyingi, sababu watu wanaokuja huko kwenye ukichaa ni wengi.
Mambo ya mapiano.
Ikiwa wamechanganyikiwa wengi wamekuwa hivi. Wewe mwanaume mzima umekaa hivi,
Goma langu jipya hilo.
goma la kwenda wapi? Kwani wakati haipo sisi tuko naimba nini?
Kwa Bongo Flava uji kabisa.
Sasa Bongo Flava yetu si ipo jamani. Alikiba anaimba Bongo Flava vizuri, watu wanampenda kwa sababu ya Bongo Flava. Diamond Platnumz, Simba, Zuena tulisikia hapa. Hatari kabisa na magoma mengine ambayo anafanya. Kuna goma kafanya na Koffi ile, umeliona lile?
Ngoja kwanza. Lakini na wewe kuna goma ambalo nadhani si limeshaachiwa.
Goma gani?
Goma linaitwaje? Nadhani kuna ile Uno Piano na goma gani si nimeona kama mnacheza cheza kwamba goma tayari limeshatoka.
Mimi sijatoa wimbo wowote. Mimi wimbo ambao umetoka ni wimbo wa msanii mkubwa. Hiyo ni kolabo kubwa. Burundi featuring Tanzania.
Wa Burundi.
Msanii mkubwa wa Tanzania ndo kafanya, kapigishwa kolabo na msanii mkubwa wa Burundi anayefanya vizuri. Ile ni kolabo ya nchi kwa nchi. Anaitwa Vichou Love, mkali wa live. Huyo jamaa anaimba, unatafuta pa kukimbilia. Ushaelewa? Anaitwa Vichou Love ndo kamshikisha H Baba. Wimbo unaitwa Yoyo. Yoyoyo. Wimbo unafanya vizuri sana. Ukiingia YouTube sasa hivi utaona sio amapiano wala sio amapunye, sababu amapiano sasa hivi kuna jina jipya unaitwa amapunye. Amapunye sio wenyewe, ule ni radha nzuri kabisa ya mziki wa Burundi, safi. Mziki unafanya vizuri, mziki ule umetoka unasikilizwa mpaka na president wa Burundi.
Labda ni
Nakuelezea kwanza ili ujue ni wimbo ambao mimi mwenyewe nasikiliza na enjoy. Mama yo yo yo, bonge moja la goma. Anaitwa Vichou Love, anatoka Burundi. Sasa narudi kwako. Mimi sijatoa wimbo. Sina wimbo mimi ndio toa. Mimi sio kichaa, sio mweu, sina degedege wala siumwi. Mambo ni marufuku.
kwa hiyo
Odi za vichaa zipo, ukijiona we ni kichaa jipeleke mwenyewe, ombe ndugu zako wakupeleke. Achana na kutuonyesha ukichaa wako kwenye TV. Waambie ndugu zako mapema, jamani mimi natakiwa nipewe nafasi ya mapema.
hudumiwe.
Niende Mirembe, siko sawa.
Kwa hiyo kwenye mapiano hapa maana yake sasa umemchana Harmonize, umemchana Diamond, umemchana Alikiba, umemchana Marioo mzee wa Biatamu, umemchana Rayvanny mzee wa Nitongoze, umewachana na wasanii wengine wote ambao wanaimba ngoma za mapiano.
Mwisho juzi kama walimba huko nyuma ruksa ziishie huko. Sasa hivi tunafungua kurasa mpya. Bongo Flava inatakiwa irudi. Bongo Flava inatakiwa irudi. Tunarudisha Bongo Flava yetu. Utaira hatutaki. Hatutaki utaira. Hatutaki utaira. Kama unataka ngoma kuchezeka ziko nyingi, hatutaki utaira. Mataira wanakuwa, kwa nini tufuge mataira? Yaani kwa nini? Hata mashabiki wako wa aina hizi. Kuna mashabiki mataira na wazima. Humo humo ndani. Kuna wa Mirembe. Au ndo utasikia Chibaba wewe kwenda zako huko. Halina akili. Kwa sababu gani hana akili? Ajui. Bongo Flava watu wamepigania. Bongo Flava imejengwa. Bongo Flava ina mizizi mingi sana. Hivyo ukisasa kwangwa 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 kwangwa. Huyo Tonya. Ndugu yangu, unajua watu walishachunga sana. Itiba ile mtu una enjoy kusikiliza wimbo, unakufariji. Ndio nini hatutaki ukichaa sasa, ndio hicho hatukitaki. Wewe ukisikia kwangwa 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 kwangwa, unaelewa nini? Si mbidogi huyo. Bongo Flava yetu tunaitaka irudi. Zuena sulisikia na Diamond Platnumz Simba. Ndio tunataka miziki hiyo. Kiba
Labda ile pale ya Never Give Up ya Harmonize.
ipi? Ipi?
Ile Bongo Flava ya kawaida.
Makopi hayo sasa ya nani ya Nigeria, sisi hatutaki manani bana. Nyadundo ngoma zake za nani za Nigeria sisi hatutaki. Sisi hatuko Nigeria, sisi tuko kwenye Bongo Flava. Bongo Flava yake yeye ameimba chache sana.
Harmonize.
Nani? Nyadundo.
Ngoma zake nyingi ni ya mapiano.
Ah, eleweki wa mapiano kopi za South Africa sisi hatutaki hayo mambo bana, siko tushahama bana.
Labda msanii gani ambaye umempigia baada ya wewe?
Cha, hatutaki Wote nimwapigia, wote nimwapigia. Alikiba nilimpigia, Diamond nimempigia na Nyadundo sikumpigia kwa sababu ya kitu kimoja. Sikutaka kumpigia sababu ya kitu hiki kimoja. Yule muongo muongo sana Nyadundo.
Harmonize hujampigia?
Siwezi kumpigia, lakini wote nimwapigia. MBOSSO nimempigia, RAYVANNY mimi nimempigia, Lavalava nimempigia, MARIOO nimempigia, wasanii wote nimwambia jamani ifike mwisho. Ndio maana wameanza kunisikiliza. Kama ukitaka kujua wameanza kunisikiliza. Bongo Flava hii hapo. MARIOO kaachia juzi. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nachokuambia ndio kitu sahihi ambacho kipo. Tusifuge upuuzi, utaira, wapuuzi, wapumbavu, ujinga wala nini. Hatutaki watu wanacheza kama wewe, kama vichaa. Ndio nini? Hiyo ni marufuku. Marufuku ya mapiano ndugu yangu, marufuku kabisa. Labda nyie PTVTanzania ndio muendekeze vitu na nitadili na nyinyi pia. Kabisa, mimi nitadili na nyinyi. Mimi nadili na mmoja mmoja. Unajua mimi ni tofauti na watu wengi. Mimi nadili na wewe, yani wewe na mwingine atakayefuata ndio nitadili na nyinyi ambao mnataka kuendekeza hivi vitu viendelee kuwepo. Kama mtu anajijua yeye ni mwanamuziki, anajua kuimba, aimbe Bongo Flava. Utaira tutaki sasa hivi. Hatutaki degedege, hatutaki ukichaa wala wewe, hatutaki. Tunapambana na janga kubwa, mtuache.
Huyo ni
muziki umewashinda Bongo Flava, muache. Tuachieni mziki wetu. Ila mkijijua mnataka kung'ania, we safiri tu hapa, amia kule South Africa kafanya hizo ngoma zako, kaa huko huko, huku usije, ni marufuku, tumechoka mambo yenu.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.